Kuzigawa.
Kwanza sisi kama taasisi ya CFM sisi ni wadau wa elimu, na kama wadau wa elimu tuliona kwamba kuna haja ya kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wanatoka katika familia zisizojiweza, familia maskini, na wenyewe pia wanapata uniform kama wanafunzi wengine, kwa sababu wapo wanafunzi ambao wanakosa kuhudhuria masomo kikamilifu kama wanafunzi wengine kwa sababu wana hiyo changamoto ya uniform. Kwa hiyo sisi tuliliona hilo kwa research ndogo ambayo tulikuwa tumefanya, tukaona kwamba kwa mkoa wetu wa Dodoma pia tuna hiyo changamoto, tuna shule ambazo of course serikali imewekeza kwenye miundombinu, walimu, madarasa mazuri, madawati na kila kitu, lakini wapo ambao bado wanafunzi hawahudhurii kikamilifu shuleni na wanakosa kuhudhuria masomo inapotakikana. Kubwa tuliogundua kwamba uniform pia ni changamoto. Kwa hiyo sisi kama wadau pia tukaliona kwamba ili ni jukumu letu pia sisi kama kituo cha redio, kwa sababu tuna hiyo power, tuna hiyo nguvu ya kuzungumza kupitia mic na watu wengine wakatusikia, basi na sisi tuweze kutumia hiyo nafasi kushawishi wadau wengine ili tuweze kufanya tukio letu la Nipendezeshe Nisome.
Tulianza kwa uniform chache kabisa mwaka wa kwanza, tulikuwa na uniform 103 kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
Lakini kadri muda unavyozidi kwenda tunazidi kutanua wigo. Malengo ya baadaye ni yapi?
Kiukweli kwanza niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru sana wadau kwa sababu wao ndio wanafanya hii kampeni iweze kufanikiwa. Sisi tunatumia mic, wao wanatusupport ili kufanikisha hili zoezi. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 kwa sababu ukiangalia kweli tulianza na shule chache, leo hii siku ya elimu duniani tunakwenda kuvalisha wanafunzi kutoka shule 9 za wilaya 3 za mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo tumeipiga kama kituo, lakini pia kwa kushirikiana na wadau wetu. Lengo ni kuendelea kujitoa kwa ajili ya jamii. Lengo ni kuendelea kuwafanya watoto pia na wenyewe waweze kutimiza ndoto zao, kwa sababu wana ndoto nyingi. Inawezekana tuna watangazaji wengi wa baadaye ambao kwa namna moja ama nyingine labda ndoto zao zinaweza zikakwamishwa kutokana na uniform. Kwa hiyo bado tutaendelea na hili lengo. Mpango wetu ni kufikia shule nyingi zaidi.
Na kwetu kufikia malengo ni ushindi mkubwa. Changamoto gani unakutana nazo?
Changamoto of course haziwezi kukosekana, lakini siwezi kuzitaja. Ni kushukuru kwamba tumefika, tumekamilisha, ingawa changamoto ni nyingi, ups and down nyingi katika kuhakikisha kwamba tunatimiza lengo, lakini tunamshukuru Mungu tumepambana. Yaani mpaka hapa tulipofika leo tumepambana sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Nakushukuru sana.
Sawa sawa, lakini pia tuna wadau wetu ambao wameshirikiana pamoja na sisi, wametuchangia PPRA. Ukiwahoji itakuwa vizuri.